Wamepanda kwenye gari wameondoka. Yani hiyo sitoisahau nayo kwenye maisha yangu yani, alipoteza maisha hapo.
Alikufa tu jamaa.
Kaenda Johannesburg, kufika pale Johannesburg tu hospitali wakamweka ICU. Hadi saa 4 asubuhi yule mama mwanamke wake anaenda kumwangalia alomsababishia, anamkuta tayari ashafariki. Yule mama anakuja analia, vipi? Sule kafariki, na wakati yeye ndo alimsababishia yani umauti wake. Asubuhi kampa pressure ile ya kwenda kuiba, usiku ile hela zake katumia naye yani sitosahau yani wale wanawake wa South Africa hasa wakosa tabia zao sio nzuri sana.
Mhm. Tuendelee na stori za maisha ya South Africa.
Maisha ya South Africa, maisha ya South Africa tafu sana yani. Stani, maisha ya South Africa tafu. Kama mimi mwenyewe nilipata sana balaa yani, kama hivi unavyoniona hapa mimi mwenyewe nimefanyiwa surgery na operation ya taya hii. Taya niliumia. Kuna mtu mmoja anaitwa Roja, naye sasa hivi marehemu, alinipiga na spring ya gari ile alinipiga kwenye taya hizi akanisababishia kuvunjika kwa taya hizi hadi nikafanyiwa surgery yani ile operation na nilipoteza hela nyingi sana.
Na ilikuwa ni tatizo.
Nilipoteza hela nyingi sana kwa sababu nilikuwa katika harakati mimi za kutaka kurudi nyumbani kuja kuiangalia family. Mimi si understand, nilikuwa na rafiki yangu siku hiyo anaitwa Jumadida. Katika starehe zetu tunafanya starehe, tumekaa sehemu hivi tunakunywa, tunapata vinywaji. Basi yani jira si tu ya binadamu. Akaenda sehemu yangu ya biashara au vipi, akachukua vitu vyangu nafanya biashara, yani ndao ile, akachukua sigara, akachukua nini, manake alikuwa anajifanya kama induna pale.
Mm.
Yani kama yeye ndo Watanzania wakubwa wao pale mtaani. Kuchukua vile vitu vyangu, mimi nakuja kule, mwanangu yule alikuwa ananuzia ofisi, anakuja kuniambia bwana Lama, White, mtu fulani kachukua vitu vyako. Ikabidi mimi nilivyorudi pale kwenye ofisi, naye alikuwa na kiofisi chake sehemu moja Segunda, yani ananyoa. Na mimi sijakubali, nikaenda ofisini kwake nikachukua vifaa vyake vile vya kunyolea, nikachukua na vifaa vyake vya fundi viatu vile nikavichukua kwa yule mwanae nikaondoka. Yeye kuja nyumbani kwangu akaja yeye na mtoto wa Kizulu, yani Mzulu mmoja hivi. Yani naye yule Mzulu naye ajifanya nduna. Basi kuja pale wakatutuliza, yani tuseme, kwa sababu yule Mzulu alikuwa na bunduki. Kututuliza yule Roja katika purukushani, mimi nikajua huyu mbongo mwenzangu na mudu, nafanya naye purukushani, kumbe mwenzangu pembeni kulikuwa na spring za gari, mtu alikuwa gari yake imekufa akaweka spare spring, akachukua spring ile pale akanipiga nayo. Kunipiga nayo ndio hiyo kabahatika, yani ikanivunja taya hizi.
Ungekuwa Tanzania si ungekuwa hiyo.
Mimi pale yani kama ningekuwa Tanzania kwa kweli hadi sasa hivi ningekuwa mfiti, ningekuwa sipo katika hali hii. Kwa sababu mimi mwenyewe hapa nimefanywa surgery na operation na surgery na huduma singeweza, maanake tumeenda hospitali kule kule tu South Africa, Johannesburg hospitali, walikuwa wanataka 100,000 kwenye operation surgery, 150,000 ya kule, yani South Africa land.
La Tanzania rand 100,000.
Ikabidi pale mimi nilikuwa na hela kidogo, lakini nikawa na rafiki yangu anaitwa Nico, naye marehemu, naye alifia China na baridi. Baridi limuua China, Hong Kong. Yule Nico yani sitomsahau, naye alinisaidia kipindi kile, yani nilikuwa naye fronti, tukaenda njia za kuwatumia Waislamu kweli tukafanikiwa, tukampata Muislamu mmoja Muhindi, yeye mwenyewe ni daktari mkubwa tu Johannesburg. Akatupa namba zake, akatupa appointment siku ya kwenda kumuona, tukaenda kumuona siku hiyo yani. Kwenda kumuona kweli yule daktari tukamuelezea matatizo yetu, kweli akanipiga x-ray kwa sababu mimi nilikuwa nimevimba, alafu uso kama ulikuwa ushaanza kwenda upande. Kwa sababu alinivunja, yani alinivunja kabisa tai. Kuangalia akasema hii gharama kubwa sana, na hii hapa wewe gharama hizi hautoziweza wewe forena, kwa hiyo mimi nitakusaidia kama Muislamu mwenzangu. Nilimpa hela kidogo tu 16,000 randi nilikuwepo nayo, nilikuwepo kama ndo balance yangu tuseme 16,000. Nikaona hela sio kitu mbele ya uzima.
Na akasema hii hela unaonipa sio kama mimi nitaitumia. Hii nitafanya booking sehemu ya kwenda kukufanyia wewe operation yako na sehemu.
Mm.
Kweli ile hela nilompa kweli akanipeleka sehemu moja inaitwa Rand Clinic, iko Johannesburg, kama unaenda sehemu moja inaitwa Mayfair au Bristol, yani ipo kona Rand Clinic.
Mm. Oh.
Ndo akaenda akafanya booking pale sehemu ya kunifanyia mimi operation na surgery.
Mm, operation surgery.
Kweli pale akanipa appointment siku hiyo nikaenda asubuhi mimi na huyu rafiki yangu marehemu Niko, kwenda asubuhi nikapata kitanda pale, nikafanyiwa operation kuanzia asubuhi yani tuseme hadi saa 7 saa 6 nikawa nimemaliza nikufanyia operation.
Mm. Mm.
Ikabidi akaniambia kwa sababu operation yako kubwa inabidi upumzike hapa hadi kesho, 24 hours, hadi kesho time kama hii utapata ruksa, tuangalie maendeleo yako unaenda vipi, kama uko fresh tutakupa ruksa. Kweli nikapumzika pale kwa sababu nilikuwa nimevimba, inabidi pale niweke mabarafu hapa, niwe natumia sana barafu kuchukua chua.
Mm.
Kweli 24 hours kesho yake nikaruhusiwa nikarudi nyumbani.
Ukaruhusiwa, ukaenda nyumbani ukapata matibabu na
Nimepata matibabu na nyumbani nilivyoruhusiwa tena ikabidi nikakaa kama wiki. Ili jino ili hapa ili sijalitoa kwa ugonjwa wala sijalitoa kwa nini, ili yani lilitolewa ili jino zima kwa sababu nipate kupitishwa mpira mimi wa kula chakula, manake nilifanyia operation nikapigwa waya humu. Nimepigwa waya katika nini hizi taya hizi, nikawa siwezi kufungua mdomo, ikabidi wakaniambia chagua jino moja tulitoe hapa, upate nafasi ya kuingizia mpira.
meno taya
Jino lolote katika hapa chagua. Ndo nikachagua jino hili, ikabidi wakawa wamelitoa hili, nikawa nimeingizwa mpira mimi hapa, nitaka kula, nitaka kunywa maji, natumia ule mpira. Hili jino mimi halijauma hadi nilipopona.
mpaka ulipopona.
Tafadhali nikaenda nikatolewa zile waya, ndo nimerudi vizuri. Mimi nimefanyiwa surgery na operation. Yaani katika safari ya maisha yangu da misuko suko niloipata mimi, yule Rambo sijui Schwarzenegger, yani wana act. Mimi kwa yani hivi vitu nimevipata live, na nimevipata live na mateso haya yani nimeyapata yani live.
Mm.
Sio kuact.
Na labda utaambie labda jela ulishawahi kwenda jela ya South Africa mara ngapi na ni kwa nini uliingia jela kwa
Jela mimi nimeenda South Africa, nimeenda jela mara 4.
mm.
Nimeenda jela mara 4 South Africa, na Swaziland nilienda jela mara moja.
Mm.
Kama mara kwanza nilivyoenda jela, kama nilivyohadisia katika stori yangu namba 2, nilienda jela na rafiki yangu anaitwa Taji South Africa, tulikamatwa ushuku boda.
Mm.
Mara ya pili nimeenda jela Johannesburg, nilikamatwa. Mara tatu nikaenda jela tena Johannesburg, nilikuwa tayari nipo kwenye uraibu.
Na madawa ya kulevya.
Nimeshaingia katika madawa ya kulevya. Na mara ya nne nimeenda jela ni tayari ndo hadi nimerudi Tanzania. Na alinifanya niende jela hii mara mwisho nilikuwa ni rafiki yangu mzungu.
Mm.
Rafiki yangu wa kizungu, yule rafiki yangu niko naye close sana, na rafiki yangu niko naye miaka 4.
Mm.
Nafanya naye hadi nilikuwa nimemwita jina, namuita Mr. Arid, sababu yeye mzungu lakini alikuwa na believe sana Uislamu.
Mm.
Kumbe ilikuwa kama ni gia au vipi yule. Ndani ya miaka 3 nakaa naye yule mtu nilikuwa simjui kama yule mtu ni askari.
Mm.
Kumbe yule mtu ni askari, na afu ni askari yuko katika kitengo cha madawa.
Mm. Hebu tupe stori yake sasa hapo.
Sema yeye mwenyewe anatumia yale madawa vile vile. Basi nilikuwa ni mteja wangu yule, ilikuwa ni mteja wangu yani, mteja wangu nakija namuuzia.
Ilikuwaje sasa?
Kumbe ile nikija namuuzia kidogo alikuwa anaenda anavuta, afu kidogo anapiga picha ananiwekea sehemu. Ananiwekea, anaweka. Hamna kitu anachoamini kama South Africa, kama ushahidi wa kamera. Ushahidi wa kamera wanaokubali sana. Sometimes nakuwepo naye kwenye gari nikienda kumuuzia hivi, kumbe anakuwa ashanitegeshea kamera yake, anakuwa ananichukua yani. Basi katika miaka 3 siku hiyo nilikuwa siku hiyo yani mimi mwenyewe I can believe Hiyo siku alikuja yeye na mwanamke na rafiki yake mwingine kwenye gari. Hiyo siku ndo alikuja kunimaliza mimi. Yaani hapo nilikuwa nimechoka, alafu tena naanza kugeni sasa, narudi tena kwenye chat, yani narudi tena kwenye uzungu, yani kwenye kupata hela, yani narudi, yani akili kama ishaanza kukaa sawa. Basi hata yeye mwenyewe aligundua iko kitu kama huyu mtu sasa hivi anayo hela au ana mambo fulani au ana mipango ya kuondoka kwao Tanzania. Kweli na hela nilikopo nayo kweli. Nilikuwa na randi kama 50,000 ndani na vitu nilikuwa nishanunua simu.
Mm.
Basi bwana, nilikuwa kwenye mimi mwenyewe navuta mlaibu, lakini mimi mwenyewe nilikuwa nauza. Afu nilikuwa nauza kule South Africa nauza. Kumbe yule mtu nikimuuzia anaenda bwana Mr. Alidi anafurahi, anaenda ananiwekea, anaipiga picha, anaweka. Kila nikimuuzia anaweka mwenyewe kwenye stoku yake.
Anaweka wapi?
Alikuwa na bahasha moja hivi alikuja nayo siku hiyo, bahasha moja nylon, yani plastiki ya nylon, afu yale madawa alikuwa kaweka kidogo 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 hadi ile Hadi siku hiyo anakuja kweli kama kawaida.
Mm.
Nakumbuka ilikuwa siku ya Christmas Day.
Mm.
Christmas Day. Hiyo siku ilikuwa tarehe 24 inakwenda 25 mkesha wa Christmas. Basi bwana yule mtu ananipigia simu, Mr. White, where are you? Uko wapi bwana? Mimi bwana nipo nyumbani. Haya bwana, mimi nipo chini hapa, manake kwetu karibu na Shoprite, ya Checkers ya Shoprite.
Mm.
Basi mimi nipo chini hapa nimepaki gari, Njoo niletee bwana. Tena siku hiyo alikuwa anataka moon. Full moon yani ile full moon yani loki ile koka ile, yani ile kimuni kizima kile yani.
Cha madawa.
Na gramu 3 za unga.
Mm.
Alikuwa anataka mzigo mwingi kidogo. Bwana niletee bwana, si unajua huu mkesha leo wa Christmas ya. Niletee madawa bwana. Tena leo ninayo keshi, nimepata bonus na nini, ninayo hela yako keshi hapa niletee. Na kweli zile hela alikuwa anakuja nazo, kumbe naye alikuwa anazipiga picha na zingine anapiga photocopy namba. Kama siku ile alivyokuja kuninili mimi kunikamata, zile hela alikuwa ananipa mimi zote, alikuwa akazipiga photocopy na namba akazinoti yani.
Mm.
Kweli bwana, bwana niko hapa nimepaki. Kweli katika ile gari yake yule mwanamke alikuwa askari, alikuwa kateremka kaka kama pale mbele, mwingine yule rafiki yake naye kateremka kwenye gari yuko nyuma. Unaona, yuko nyuma yani ya gari kule, yani kulipo sehemu yenyewe Shoprite, yani kama mlango wa Shoprite yani yupo. Yeye yupo ndani ya gari. Poa bwana, ingia tu, mimi kama kaida yangu sinajua rafiki yangu ule nilipofika nikafungua mlango wa gari nikaingia.
Mm.
Unaona? Inaingia kwenye gari tunasikia ile tap, nikaja mtu kuingia kwenye gari tu, zile gari za automatic yani kilo ikawa ishajilock ile gari mlango wa nyuma.
Mm.
Kaja mwenzake yule mwanamke, pap kaingia, kagonga huku yule mwanaume naye.